Poa. Alafu nakuja natifua na jembe.
Wewe umeweka, ulichimba au umeweka tu?
Unaweka tu.
Umezungusha tu.
Ila sasa kazi niliyofanya hapa ukiona huwezi kuamini. Ungekuja wakati nimechimba sahani humu.
Wakati si ndio wakati tu ulikuja ule au
Ule kwa bado.
ule ulikuwa bado?
Nimerudia tena.
Ah, umerudia tena.
Nimerudia tena hapa.
Ehe.
Sasa unaporudia hapa walikuja wale wanani kuangalia wale walimu. Wakasema hii miti umeshaiharibu, umeshaiua. Yaani ulivyochimba umetengeneza sana namna hii, maana maji yatatuama hapo.
Watu walima.
Yakishatuama maji,
Ah, ile ulichimba kwa hivi.
yakishatuama maji, hii nani parachichi uliyopanda itaoza. Nikasema mimi najua namna ya kufanya.
Na maji hayatatuama hapo.
Maji hayatatuama hapo. Lakini nitengeneza, nimekuja wanakuja baadaye kuja kuangalia.
Ah. Kwa hiyo ulifanyeje sasa? Yaani maana ulichimba shimo?
Pana shamba lipo hapa. Naendelea nalo. Utakwenda ukaliangalia.
Ah, unaendelea. Ah, tunaenda kuona jinsi ulivyofanya.
Utakwenda uone ninavyofanya. Nitakuja naweka samadi sasa hapa. Utakapokuja nakuja nafuta inakuwa shamba kama lilivyo hivi. Huwezi kuamini kama nilifanya hivi.
Ah.
Unatengeneza shamba linakaa vizuri.
Kwa maana hapo chini unachimba mtaro kama wa sentimita ngapi sasa?
Hapa sasa na hapa naweka futi 2. Kwenye lile shimo la futi 4 kwa 4. Tunafikia.
Mm.
Unakuja kutoka kwenye futi lile futi 4 kwa 4 lile unapima futi 2 nje.
Mm. Nje.
Ile futi 2 unaizungusha.
Ah, futi 2 inchi. Unaizungusha mbolea sasa.
Unachimba unazungusha yenyewe, unaongezea.
Ah, unaichimba sasa unaizungusha.
Kushuka chini.
Ukisha futi 2 hivyo hivyo.
Sawa, futi 2 hivyo hivyo.
Futi 2 hivyo hivyo. Sasa ile umeandaa hii iwe inatunza ile mbolea unayoiweka. Isiwe inasambaa kuondoka.
Sawa kabisa.
Kwa hiyo ukishaweka ile mbolea pale sasa, nakuja nafunga sasa.
Ikitulia pale imetulia.
Sasa mizizi itakapoanza kula ile mbolea pale, ndio inatokea kitu kizuri namna hii.
Ah. Na ile mbolea unaweka mbolea tu, uchanganye na udongo.
Unachanga unatifua, unapoweka bwana hata unaweka unatifua.
Ah, unatifua. Ah, unatifua na udongo hivi.
Unatifua Ndio hii.
Ah. Na miti hivi hapo unamwagilia hamna?
Hamna. Sisi hatumwagilii.
Sasa ukiangalia utafikiri inamwagiliwa.
Sisi tunafukia hivi hapa. Unaona ubichi unaopatikana?
Ubichi huu.
Kwa hiyo usipofukia ubichi huwezi kutunza. Sasa unaiona mizizi tumeshakatakata hivi.
Ah, hii mizizi imetoka huko.
Imetoka kule inakuja huku. Kwa hiyo hii tunaona ndio inatunza sana unyevu kuliko ukiacha pakavu. Ukiacha pakavu kama huku, unaona hivi upasua hivi. Unaona hivi upasua. Hii ikipasua hivi, jua linapenya linaingia mpaka pale chini. Kwa hiyo panakuwa pakame.
Ah, linaponya kwa ndani.
Kwa hiyo panakuwa pakame sana.
Kwa hiyo panakuwa pakame.
Kwa hiyo tukifuta hivi, jua haliwezi kupenya kuingia chini.
Ah, kwa ukitifua maana yake itakuwa unapiga tu sema ambayo titifu.
Ah.
Sisi udongo wetu unaona unavyochora.
Aina udongo.
Unapasua.
Na huku kwa sababu ulichimba huku, kwa hiyo kama umenani.
Kwa sasa umeona. Sasa ukiacha hivi hivi, maana yake isa kwenda kunyonya mpaka ubichi wa chini. Kwa parachichi inaathirika.
Kweli. Huko inapoteza ubichi. Na hapo sasa kwa mfano huu hapa, uliweka mbolea kiasi gani?
Hapa nimeweka 6 6.
Sita.
Debe 6.
Debe 6.
Ah. Kwa hiyo ndio kama vile vile futi 2 umechimba alafu umeweka debe 6.
Au uongeze kwamba futi 2 labda mwaka huu mti umeishia hapa, labda uongeze labda uishie tena huku au
Hamna, kwa sababu kisha chimba hizi futi 2 inakuwa jirani na hiyo. Kwa hiyo hapa kanabaki ukuta kadogo.
Inakuwa jirani.
Ila pale panakuwa na ukuta kubwa. Kwa hiyo ardhi tunakuwa kama tumeitoboa toboa, miamba inakuwa imebaki kidogo sana.
kwa mizizi inakuwa ina penetrate vizuri kabisa.
Ndio hivyo. Tunavyofanya. Sisi tuna
Na manyasi wewe uweki, manyasi mabua nini uweki?
baadaye. Kwa sasa hivi hamna.
Kwa baadaye unawekaje hayo mabua na manyasi sasa?
Sasa hivi hamna.
Kwa sasa hivi tutakuwa tunaweka matandazo kwa sababu baadaye mtakuwa mmeanza kuota ota nyasi sasa, watu tunaweka matandazo wakati kuzuia unyevu kupatikana.
Matandazo.
Utaona yatakavyoanza kuzaa. Utaona hii hapa inainama, imeshika mzigo. Huko kumeinama imeshika mzigo. Matunda yanakuwa mengi.
Kote. Na matunda yanakuwa mazito.
Kwa hiyo sasa pale unyevu unakuwa ni wa kung'ang'aniana ni mchache. Lazima uweke sasa matandazo.
Kwa sasa hapa kama kifuko hapa sasa
Hapa kifuko inabaki hivi.
unakwatua au unafanyaje?
Hamna, hapa ni kufyeka tu sasa. Yaani hapa ikishafika mwezi wa 12 utaiona mizizi inavyotoka huku meupe imekaa hivi.
Mm.
Mingi tu.
Ukichimbua hivi.
Inatoka juu kabisa na utaiona juu humu.
Ah, inatoka juu.
Inatoka juu kabisa, unaona inaotea juu humu juu.
Ehe.
Kwa sababu ilishatifua udongo, kwa hiyo kupenya humu inakuwa rahisi sana. Kwa hiyo sasa ile hapo anaanza kutoka sasa mwezi wa 12 hatutifui, inabidi huu unafyeka sasa kutumia kwanja. Nyasi unafyeka bado zikiwa changa, usisubiri mpaka zitengeneze mbegu.
Ah.
Ah,
Hapo sawa.
Zikitengeneza mbegu manake utakapofyeka unapanda nyasi ziwe nyingi zaidi.
unafika zikiwa changa eh. Eh, zitakuwa nyingi zaidi eh.
Kwa hiyo tunafyeka bado zikiwa changa kabisa.
Bado ikiwa changa kabisa.
Unataka unarudia kuchipua, unarudi tena unafyeka.
Ah.
Mwezi wa 4 ndio tunakuja sasa kuchifua sasa. Kwa sababu hapo inakuwa sasa mtu umesha relax.
Hapo hata mvua zinakuwa zimepungua.
Ah.
Ndio kazi tunayoifanya.
Okay.